Lakini mtumishi wa Musa. Ndiyo.
Ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. 5 inasema hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. 6 inasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. 7 inasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. 8 nasema kitabu hiki cha Torati
Kitabu hiki cha Torati
kisiondoke kinywani mwako,
kisiondoke mkinywa wako Yoshua,
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku,
lakini tafakari maneno ya kitabu mchana na usiku,
upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
kisha uangalie namna gani yenye utatenda sawasawa na kila kenye kinaandikiwa mwele kitabu.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Yes.
Amina.
Amen. Tuikale tu na tuko na shangilia neno ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa mahali hapa siku ya leo. Na mimi nakushukuru wewe mwenye ulifika tena hapa leo. Acha Mungu wa mbinguni atubariki sana. Majina yangu naitwa Phaniel, niko mtoto wa Mungu hapa kwa Calvary. Bwana asifiwe sana. Na mimi niko jeune. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa mzee. Nikingali jeune. Leo tumebarikiwa sana, ni ibada yetu kiukweli kweli. Sasa tuko na somo yenye tuko najifundisha. Ile somo inasema kijana na Biblia. Nimefanya siku tatu ama wiki tatu niko naongea hii somo na hii ni ya nne. Na kuko kitu kimoja tu kenye Mungu alinipatia tuchangie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi najua kwamba tutabarikiwa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mniruhusu niende haraka sana tu, sasa ziko nakimbia. Kijana na Biblia ndio somo yenye tuko naongelea. Lakini acha nianze na kusema kwanza kijana ni nani. Na mwa hii somo mbele niongee kijana, siwezi weza ongea kijana bila kuongea ujana. Lakini mbele niongee kijana inanipasa kwanza niongee ujana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana nakuomba unipatie tu masikio yako mdakika za mfupi. Na mimi najua kwamba kuko kitu kenye Mungu atasema na wewe. Ujana ni nini? Shie wote tuko ba jeune. Definition ziko za mingi. Kila mtu anaweza kuwa na definition yake. Lakini mie Mungu amenipatia definition ya kusema kwamba ujana ni hatua ya pili ama ni sehemu ya pili ya maisha ya mtu. Bwana asifiwe sana. Ujana ni hatua ambayo inamwandaa mtu kuelekea hatua ya ukuu ama uzee. Hakuna mtu mwenye alishaka kuwa mzee bila kupitia hizi etape tatu. Etape ya kwanza ni ya utoto, ya pili ni ya ujana, na ya tatu ni ya uzee. Ukionaka mtu mwenye haiko mtoto, maana yake ni kijana. Na kama haiko kijana, maana yake ni mzee. Kama sio mzee, sio mtoto na sio kijana, ule haiko mtu. Bwana asifiwe sana. Kila mtu mwenye utaonaka utampataka mwa hizi hatua tatu. Sasa nilipotafakari maneno ya Mungu, nilipotafakari namna tunavyoishi hapa dunia, nikielewa kama hakuna hatua nzuri sana kama hatua ya ujana. Ni hatua ya mzuri sana.
Kama kuko baraka zenye Mungu anaweza kupatia mwanadamu, ujana ni mojawapo ya baraka zenye Mungu anapatia mwanadamu. Lakini nilipotafakari zaidi, nikielewa kama katika maisha ya binadamu hapa chini ya dunia hakuna hatua hatari sana tena ya kuogopa sana kama hatua ya ujana. Ujana ndio hatua moya yenye inaweza fanya mtu maisha yake yote ikuwe ya furaha. Na ujana ndio hatua moya mu maisha ya mtu yenye inaweza fanya maisha ya mtu ikuwe ya machozi. Mtu mmoja akasema kama mtu mwenye wanaita jeune, maana yake iko na opportunité ya kukua kila kitu kenye anataka mu maisha yake ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu mwenye wanaita jeune, maana yake iko na opportunité, iko na fursa zote za kukua kila kitu kenye anapenda akuwe mu maisha yake ya kesho. Kama kuko baraka zenye Mungu alitupatiaka, ujana ni baraka kubwa sana ambayo Mungu alitupatia. Kuko kitu kenye unaweza fanya mu ujana wako, maisha yako yote inakuwa ya furaha. Na kuko kitu kenye unaweza fanya mu ujana wako, maisha yako yote inakuwa ya kulia. Leo tuko na watu wa mingi wenye wiko nalia na wanajuta kutokana na maamuzi yenye walikamataka mu ujana yao. Na leo tuko na watu wenye wiko na furahi na kusherekea kutokana na maamuzi yenye walikamataka mu ujana wao. Ndio maana acha niseme ujana ni opportunity, ni fursa yenye Mungu anaachiaka mtu aamue juu ya maisha yake. Ndio maana kijana mwenye uko hapa, acha nikwambie kama jinsi tu kingaliki kijana, jua kama unaweza kuwa kila kitu kenye unataka msiku zenye zinakuwa. Bwana atusaidie sana. Acha niende haraka. Somo yangu inasema kijana na Biblia. Mimi namaliza ongea juu ya kijana. Mnipermette sasa niongee kidogo juu ya Biblia, kisha nimalizie kwa hii verse yenye tumesoma na tuendelee nyingine vipindi. Biblia ni nini? Biblia ni neno la Mungu. Ile ni definition ya kwanza. Definition ya pili, Biblia ni mkusanyo wa vitabu vitakatifu vya Mungu. Neno Biblia linatoka katika lugha ya Kiyunani na inamaanisha mkusanyo wa vitabu. Ile neno Biblia. Ndio maana nakumbuka hapa siku moja tulikuwa kama question, bakatuuliza juu ya nini tunakutanaka hapa nje wanaandika Biblia mikule ndani hatutaona wanaandika Biblia hata fasi moja, hata mkitabu moja. Kumbe ile neno tu hapa Biblia inatuonesha kama hii ni mkusanyo ya vitabu. Maana yake kitabu kyote kenye wanaweza andika hapo hapa Biblia, maana yake ujue ndani yake mko vitabu ya mingi, lakini ndani yake hakuna kitabu kimoja. Sasa nilipotafakari juu ya Biblia, nikielewa kama Biblia ni kitabu cha ajabu sana, na Biblia ni kitabu tofauti na vitabu vingine vyote. Kila mtu mwenye anaamini Biblia atakubaliana na mie kama Biblia imevuviwa na Mungu. Haikuandikiwa na akili za watu, lakini imevuviwa na nani? Na Mungu. Mungu ni mwenye hakwake na mipaka, hana mipaka. Sasa na tofauti ya Biblia na ingine vitabu, Biblia mwenye alivuvia ama Mungu mwenye alivuvia watu wakaiandika ni Mungu mwenye hana mipaka. Vitabu vingine vyo viliandikiwa na mwanadamu, mtu mwenye iko na mipaka. Ndio maana jene, acha nikwambie, kama utapendaka ufike mbali mu maisha yako, kwanza jiambatanishe na Mungu mwenye hana mipaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niende haraka kwa kusema kama hiki ni kitabu kia ajabu sana. Ni kitabu kimoya lakini kinaundwa na vitabu vingi sana. Na nilipotafakari juu ya hii kitabu, nikakielewa kama hii kitabu mtu akielewa maisha yake inakuwa mzuri. Mtu akielewa tu hii kitabu maisha yake inakuwa mzuri. Shida moja tuko nayo c'est parce que tunajua kama Biblia ni ya baroko letu ama ni ya wazee tu.
Lakini mimi nashukuru Mungu paske alipatia vijana hapa Calvary maono ya kufundisha kijana na Biblia. Ni avantage gani yenye wewe kijana uko nayo ukisoma Biblia ama ukikola Biblia? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama niko naeleweka mzuri. Niko nasikilika mzuri? Amen. Acha Mungu atubariki sana. Sasa hii Biblia ni kitabu moja, lakini inaundwa na vitabu vya mingi. Maana yake ni kitu kimoja lakini kinafanyika kwa vitabu mingi. Inataka kutufundisha nini? Wakati nilipotafakari juu ya Biblia, nikaelewa kama ushindi wa kila kitu Mungu alianzaka itupatie. Memishie ndio tunashindwa kaelewa kama Mungu ashaka tupatia ushindi wa yote. Umoja wa hii vitabu kuforme kitu kimoja kinanionyesha kama umoja ya watu inafanyaka nguvu. Mudunia sai kama kuko vitabu vyenye vinauziwa na kitabu kenye kinasomewa sana, Biblia ni kitabu kenye kinasomewa sana na kuuziwa sana Biblia. Ukifanya marecherche ku YouTube, ku Google utavipata vingi. Utaelewa kama Biblia ni kitabu kenye kinasomewa sana na kinauziwa sana mudunia yote mzima. Sasa umoja wa hii vitabu inapatia hii kitabu nguvu. Probleme tuko nayo mwa hii generation, c'est parce que bajene tunapenda tujifanyie kila mtu kitu yake. Kama Mungu na njoo Mungu juu kitabu yake ama maneno yake ipate nguvu, ifale akamate vitabu mingi aitie pamoja. Combien de fois sasa shie kuishi pamoja na watu wengine? Ndio maana mtu mmoja akasema umoja ni nguvu. Mimi najua jeune ni mtu mwenye anakuwaka na vision, ni mtu mwenye anakuwaka na matarajio. Acha nikwambie kama iko très difficile kufikia kitu kenye unapendaka ufikie mu maisha yako ya kesho kama hauishi na umoja pamoja na watu. Juu ufikie vitu vya mzuri vyenye uko na besoin ufikie kesho, jifunze kuishi na umoja pamoja na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda sana mkubwa wangu aseme, njoo ananiambiaka Petrus kutanake na mtu shinde twala nimero yake. Yeye mtiza akikutana tu na mtu, kama unaona ule mtu kuna kitu kinaweza msaidia, anakamata nimero yake. Na kila mtu anakuwa na neema yake. Mimi vile vishanishinda kukamata nimero ya mtu, lakini na mimi naanza kujitahidi na Mungu ananiwezesha. Juu tupate kuresi, inatupasa kuishi na umoja. Kitu ya pili njoo, muvitabu vyenye vinaunda Biblia ama muvitabu vyenye vinafanya Biblia, hautasikiaga siku moja hata kitabu kimoja kinasema mimi nachoka na kwenye mimi nakuanga. Kitabu ya mwanzo nasema juu ya nini mie ndio tu wanaanziaka kwa kunisoma. Ba nigisi niko hapa kumwanzo watu watanisoma sana, watafanya nini? Batanichoka. Sasa mimi nataka munitoshe hapa, mkamate ufunuo, mkie mtie hapa kumwanzo, juu watu wamchoke na mimi munitie kule kumwisho. Umwa hivi Biblia hakuna kitabu kikishasema vile. Maana yake kila kitabu kinaheshimia fasi yake. Olo hakuna shida ama magonjwa moya mu maisha. Sasa vile ukuwe mtu mwenye haujue tumika ama kucheza kuposte yako. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila mtu mwenye tuko na tamani leo, kila mtu mwenye aliresia na tuko na muona tunatamani ama tunajiiga kitu fulani kutoka kwake. Ukichunguza maisha yake utaelewa kama ni mtu mwenye alijifunza kucheza ama kutumika kwa nafasi yake. Leo tuko na mama vita zenye haziishi, c'est parce que hatutosheki na kwenye tuko, hatujiitike na gisi tuko. Na ile ndio magonjwa tuko nao bajene hapa na Kivale. Bajene na Kivale hatujiitikake. Bwana atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hatujiitikake. Unaona mtu anapigikwa fo sana, mimi anapenda aoneshe tu watu ke mie tuko najiitika. Kila mtu mwenye aliwezaka faulu, aliwezaka respecte kucheza pa nafasi yake. Na hii Biblia imenifundisha kama ili nipate kufaulu katika maisha yangu inanipasa kubakia pa nafasi yangu. Acha nikwambie kama juu Mungu akuinue, Mungu anainuaka mtu kutokana na nafasi kwenye uko.
Anakuinuaka kutokana na mwanzo yenye uko nayo. Juu Mungu ainue karama yako ya uimbaji, ifale akukutane mu uimbaji. Me unakutana mtu Mungu alimpatia neema ya kuimba, me wakati wanatumika na wengine, aona wengine ni wajue na anapenda afanye na Mungu naye. Aona wengine ni wahubiri na anapenda ahubiri. Sasa acha nikwambie, kila mtu mwenye anaitwa mtu na iko hai, iko na kitu kyake kenye Mungu alimpatia. Na hakuna watu wenye Mungu ashakapatia vitu vya sawa sawa. Sie wote tunaweza pewa kuhubiri, lakini hatutaitumikisha sawa sawa. No. Haiwezekani. Problème tuko no, c'est parce que tunapenda tuige. Dunia tunaishi hapo leo inatamani mtu ama iko na besoin ya watu wenye biko na vitu vya mpya. Ukileta hapa kalanga na mimi uzishaka hapa kalanga, hakuna cha mpya tunafanya. Mkijikutana basi kwenye kuna waka tu kalanga, tia pale miwa, utaona kama havitapita. Juu utakuwa unaongeza ka kitu gani? Kama. Sasa shetani anapiga bajene upofu. Anatupatia mambo ya kutamani vitu vyenye viko. Me anatunyima akili ya kutamani kufanya ama kuendeleza kwenye wengine walishiaka. Acha nikwambie, kuko ahadi zenye ziko juu ya vijana. Maandiko nasema siku za mwisho vijana watakuwa na maono. Maono hapana ile tunalotaka mkitana, ile sio maono. Maono ni ile unakuwa unapata soko unatembea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wazee. Sasa maandiko yanasema siku za mwisho hapana wazee, lakini vijana ndio watakuwa na maono. Maanake dunia ya kesho inategemea kijana mwenye iko sahihi. Heshima ya kesho ya watu wazima itatokana na wajene wenye biko sahihi. Acha nikwambie, kama wazee wenye biko sahihi biko naenda isha, wewe ndio utakuwa mzee kesho. Ba patron watajiri wenye biko sahihi biko naenda isha. Shewe tuko wajene leo ndio tuko naenda pale kwenye wale biko natoka. Sasa hakuna kitu kibaya sasa vile ufike wakati ya kufanya kitu, ile wakati kukutane na hauko tayari. Shetani anajua kama siku za mwisho vijana watakuwa na maono. Sasa shetani anatufanya tutamani mambo yenye iko, lakini anatuima akili ya kutamani kuleta vitu vya mpya. Shetani anatupatia akili ya kutuonesha kama hii Biblia ni kitabu tu ya warokore, ya Wakristo tu. Meacha nikwambie, na kuko wapagani wenye wakiheshimia tu prinsipe za hii Biblia banaendelea kwa maisha yao. Hii Biblia iko na maprinsipe zenye zilongo kwa Mkristo ama kwa mpagani. Kama unatii ku prinsipe zake utaishi baraka zenye nasema. Tukamate mfano. Maandiko nasema seme